Leo hii ninayo furaha kubwa kwa kupata kituo cha afya, sababu moja mbili tatu tulikuwa tunahangaika sana kwenda Sangabuye, kama vile mtoto anauma uchungu au kama utauguliwa kwa ghafla usiku, tulikuwa tunahangaika sana. Kwa leo tunamshukuru mama yetu Samia kwa kutuletea zahanati hii. Napenda kushukuru sana zahanati hii, kisha tutapata maisha nafuu kwa kila mzazi na kwa kila mtoto anayeuguliwa na jamii nzima ya kata ya Kayenze. Namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Tulikuwa tunapata shida kwenda Sangabuye usiku, labda una mzazi kubeba kwenye pikipiki ni usumbufu, hata wa pikipiki huwezi kumpata, lakini tunamshukuru sana rais wetu kwa ajili ya kutuletea huduma hapa karibu.
Shukuru Rais kwa kutujengea zahanati. Tunamshukuru sana sisi kama wakina mama. Tulikuwa tunapata changamoto nyingi, tunaenda kutibiwa mbali, hata huduma hatupati. Kwa vile amesogeza huduma mahali hapa, tunamshukuru sana katika eneo hili la Kayenze.
Moja ya vitu vya msingi sana ni uadilifu katika utekelezaji wa mradi huu. Fedha hii inatazamwa na wengi. Mtu asijaribu kupata kishawishi. Kama una shida, hebu ivumilie kwanza na ipe likizo. Na ni vizuri tukaelezana mapema, kwa sababu atakayejaribu kufanya yale ambayo yako nje ya mwongozo wa fedha hii, nafikiri atapata changamoto, na hili tutalisimamia. Wako wasimamizi mtakaowaona na wako ambao hamtawaona. Fedha hizi tungependa kuona kuanzia shilingi ya kwanza mpaka ya mwisho inapoishia, lazima ionekane kwenye karatasi imefanya jambo gani.
Na leo tunaanza kuitekeleza. Lakini Mheshimiwa DC, ni kwamba tumepata hizi fedha takriban wiki mbili tatu zilizopita, na tulitarajia tuwe tumeshaanza hii kazi, lakini kwa tunachokifanya leo tunakuja kuwapa nguvu wananchi wa Kayenze. Sasa muanze. Tumepewa shilingi milioni 250 tukajenge majengo matatu. Jengo la kwanza ni hili ambalo ni la OPD la wagonjwa wa nje, lakini utajenga maabara vile vile, lakini na kichomea taka. Kwa hiyo mimi niombe wananchi wa Kayenze, kwa kazi ambayo tumeifanya hii, tayari kwenye ile shilingi milioni 250 tumeokoa shilingi milioni 2.5 ambazo zingefanya kazi ya uchimbaji huu. Kwa hii kazi tunayoifanya kwa nguvu zetu itaenda kuokoa fedha zingine nyingi sana. Lakini waombeni wananchi, kwa sababu hii kazi ni yenu. Zahanati hii, kituo cha afya hiki ni chenu. Niombe mjitahidi kutoa nguvu zenu. Kwa hiyo niombeni sana muendelee kushirikiana kwa pamoja, mtoe nguvu zenu, mje mchangie kama tulivyofanya leo. Tukiondoka hapa muendelee na kuchimba maeneo mengine, ili hizi fedha ambazo mnaziokoa zikaanze ujenzi wa jengo jingine. Tufanye majengo manne kati ya majengo matatu ambayo tumepewa kwa fedha hizi.
Heshima ambayo tumepewa kuweza kupewa kituo hiki, ninaomba tuilipe kwa kufanya kazi ambayo ni ya mfano, ni ya viwango, ambayo haina udokozi. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie. Na mama mmemsikia Mheshimiwa Rais amesema, mkitaka kumjua rangi zake mchezee pesa. Sasa wale wadokozi, kila mmoja anatakiwa awe mlinzi wa mwenzie. Ukimwona mtu ana kamfuko ka simenti nyumbani ambaye hukumwona ananunua dukani, lazima umfuatilie. Hatutaki kipotee chochote hapa. Tunachotaka ujenzi uende kwa viwango. Na bahati nzuri tunaye mkurugenzi msimamizi mzuri, na amesema mwenyewe hapa atakuwa karibu, lakini afisa tarafa hapa amesema yeye ataelea juu juu. Sasa ogopa mtu anayeelea juu juu, kwa sababu anakuona bila we kumuona. Kwa mimi ninachoomba tu ndugu zangu, tutashirikiana kuhakikisha kazi inakwenda. Lakini nimwape habari njema zingine. Nilikuwa nateta na mchumi, anasema tayari zimeingia zingine milioni 250. Piga makofi kwa mama Samia.